Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika hafla ya tuzo za WASTA mwaka huu wa 2016. Asubuhi ya tarehe 10 mwezi wa 10, yaani 10/10, malango na milango ya WASTA ilikuwa wazi kwa wageni wote waliokuwa wakihudhuria hafla ya tuzo za WASTA. Wageni hawa ni wanaopenda Kiswahili, wenye ari ya kumlea mtoto aitwaye Kiswahili na wale ambao wako tayari kuwa mstari wa mbele katika vita vya kutetea Kiswahili.
Ninatokana na kuna
Walimu, wanafunzi, wanahabari, waandishi na washairi ni miongoni mwa waliohudhuria hafla hii. Hizi zikiwa tuzo za saba kufanyika chini ya muasisi wake mwandishi maarufu mashuhuri maarufu kwa jina Guru Ustadh Wallah Bin Wallah.
Kiliandikwa na nani? Naam, lazima useme neno profesa. Unafikiri huo profesa hakutafuta? Aliyesema profesa njoo nikupe zawadi. Kimbia.
Wala si mgeni masikioni na machoni pa Wakenya wengi katika ulingo wa uandishi. Kulingana naye, mapenzi yake ya Kiswahili ndiyo yaliyomshinikiza kuanzisha tuzo hizi. Mwaka huu kauli mbiu ilikuwa kwa ufasaha na mantiki.
Mbwa wawili walikutana, mbwa mweusi na mbwa mweupe. Mbwa hawana namna ya kusalimiana ila kubweka na kugumiana na kuonyeshana meno. Hao mbwa walikaribia hata kuraruana. Mbwa mmoja mwerevu akaona ya nini tutaumana hapa bure. Akapiga magoti chini akalala, akapepeta pepeta mkia yake. Yule mbwa mwingine pia akaona ameshaniogopa. Akazunguka akamnusanusa, wakasalimiana tu, wakaamka na wakaanza safari pamoja. Sasa wakati mwingine ukiona mwenzako anakuijia meno ya juu juu, wanavyosema Wazanzibari, nenda matao ya chini. Ni mbwa moja, mbwa moja kati ya hao wawili, mbwa moja alinyenyekea. Nenda matao ya chini. Hakuna binadamu yeyote duniani asiyeguswa na heshima na wema. Hata mtoto wako nyumbani amefanya kosa kubwa kiasi gani, amevunja kikombe, kumuuliza samani sana dadi, samani mama, kikombe kiliponyoka kwa bahati mbaya, huruma zitaingia. Lakini naye anakuambia si nani ndiye alinigusa kikombe kikaanguka. Kwani mbona wewe mami juzi ulivunja kikombe? Utamtandika kofi. Twendeni chini taratibu tu, kaeni kaeni kama akina sisi hivi hivi tu, taratibu, utaishi miaka mingi, utapata zawadi. Daktari Muhammad Hatib, naomba usimame. Huyu bwana mnayemuona, usijaribu kufikiria ubora wa nyumba ni mlango. Ni mwandishi, mwanasiasa mwenye cheo kikubwa sana katika nchi yake. Ni waziri kamili unavyomuona hivi, na ni mwandishi anayeandika kwa kuangazia ukweli wa maisha na mambo makali katika dunia. Yuko katika serikali inayotawala ambayo anaipenda sana na ninaipenda sana, na wewe lazima upende, kwa sababu siri moja, ukitaka kuishi vizuri, heshimu serikali inayokutawala. Ukitaka kuishi vizuri, usishindane na kiongozi, umpe tu nafasi yake. Ipo siku ataondoka, hata kama ni mjeuri kiasi gani. Wauliza akina Hitler wako wapi? Akina Idi Amin dada wako wapi? Wanakuja na kwenda, mpe tu nafasi, mhesabie siku tu. Lakini unavyozidi kubishana naye ndiye anazidi kuonyesha meno makali zaidi. Ni mwandishi maarufu. Ubora wake nimekuja kuona kwa muda mfupi niliokaa naye. Hiki kichwa chake ambacho sitaki kugusa nisije nikamnyang'anya baadhi ya maarifa, amebeba mambo mengi sana. Usimuone hivi. Ameandika kitabu chake ambacho Hassan mwana wa Ali anakipenda sana, kinaitwa Wasakatonge. Watu wa chochole masikini wanaotafuta tonge. Amemtetea sana mnyonge, wanaonyongwa.
Leo amekuandikia kitabu ambacho usipoenda na nakala basi nakuonea huruma sana. Baada ya wiki nzima utatumia hela nyingi ambazo hata zinafikia kiasi cha kununua vitabu kama hivi 10. Kina mashairi mazuri sana, mashairi ya kisasa. Hassan Mwana Wali, unakumbuka shairi gani ambalo umesoma pale?
Kikubwa anachokisema bwana, virukia metanda, mitini vimezagaa, shina hadi matawi, vya shamiri kwa inda, kote vinatambaa, mimea haistawi, virukia ni balaa. Ndio vilotawala na kugubika kote, ndio inomiliki, ipo kila mahala, mezonga miti yote na haisalimiki, virukia ni nakama. Mimea ya asili imefunikwa yote, mesita haikui, hainywi haili, yakosa hivyo vyote, maua haitoi, virukia ni shakawa. Miti ya wakulima haighili mazao, hakuna cha kuvuna, walipo walalama, wala hawana chao, wamo wasonona, virukia ni maafa. Nguvu wamepoteza kwa kulima mashamba, ili kuneemeka, wao waliekeza, waweze kunufaika, yawe bora maisha, virukia hasidi. Uamuzi mgumu lazima kufanyika, virukia kuwepo, heri itoke damu, kwa mapanga na mashoka ikatwe papo hapo, virukia vifyekwe. Anamaliza kwa kusema hivi, majeraha yawepo, lazima yatapona, kupata uzima lazima visiwepo, na wala kuviona itawale salama, virukia vizikwe. Mapambano yaendelee.
Ha, virukia.
Kila mwaka sherehe hizi huwa na wageni wateule. Mwaka huu wageni walitoka Tanzania na Rwanda. Wa Rwanda waliwakilishwa na Profesa Pacific Malonga ambaye yuko mstari wa mbele katika kukuza Kiswahili katika taifa hilo. Kutoka Zanzibar tulikuwa naye Profesa Said Ahmed Mohamed, mwandishi wa riwaya ya Utengano na kazi nyingine za fasihi. Aidha, mgeni mwingine aliyehudhuria sherehe ya tuzo hizi ni Daktari Mohamed Saif Khatib kutoka Tanzania. Ni mwandishi, mwanasiasa na pia mpenzi thabiti wa lugha ya Kiswahili.
Kunisema vibaya, hasidi ukifanikiwa.
Daktari Musa Hans ni mkurugenzi mshirikishi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia ni mwenyekiti wa Chama cha Kiswahili Afrika Mashariki. Usisahau kukumbuka kuwa kwa mara ya pili mtawalia Charles Hilary ambaye ni mtangazaji mahiri wa runinga ya Azam kutoka Tanzania alihudhuria kongamano hili.
Ndio mimi Charles Hilary, Mtanzania wa kwanza kutangaza fainali za kombe la dunia kwa lugha ya Kiswahili mwaka 2010 Afrika Kusini. Tulikutana na kaka pale. Kilichokuwa kikinishangaza nikimuona kila siku alikuwa anavaa kanzu. Sijui kwa nini, lakini tutanijibu baadaye. Basi nashukuru, mimi ni mtu ambaye napenda sana Kiswahili. Nimekuwa nikiwachagiza watangazaji wa radio mbalimbali kule Tanzania, hasa za Dar es Salaam, kwa sababu nasikiliza radio hasa asubuhi ninapokuwa katika gari na kwenda hasa asubuhi ninapokuwa garini ninapokwenda kibaruani na jioni ninaporejea, kuna makosa mengi sana yanajitokeza. Na nawapa Sheikh, naomba hiyo karatasi yangu. Na huwa siwaachi, nawapa hapo hapo papo kwa papo. Wanasema kwanza, kuna kaka mmoja hapa akasema yeye anacheza gitaa. Sidhani kwamba ni sahihi. Kupiga, neno kupiga lina maana nyingi. Unaweza kupiga makofi, ukapiga ngoma, ukampiga mtoto. Gitaa halichezwi. Anayecheza ni yule unayempigia gitaa. Basi sema unacharaza gitaa. Kama hiyo inakupa shida.
Watangazaji umesikia?
Tuna shida nyingi.
Wanahabari mpo? Haya, tukweni hiyo.
Tuna shida nyingi kwa Watangazaji wanasema basi baada ya hapo ngoja nikuchezee wimbo huu. Mimi nasikiliza kwenye radio, simuoni huyu akicheza. Nipigie huo wimbo. Neno piga lina maana nyingi sana. Kwa hiyo usiogope. Ukicheza tukuone unayumba, unaserebuka na vitu kama hivi. Hayo ni matatizo ambayo hata kule nyumbani radio na wasikia sana. Na warekebisha, lakini vijana wa siku hizi hao wanaosema mwalimu wala wakicheza wanajishika mahali pale, wana tabu kubwa na hawajui matatizo yake kujishika pale. Vijana wa miaka 20, 24 hivi sasa wanatumia dawa za kuongeza nguvu kwa kujishikashika hapo. Tuna maneno yamezungumzwa hapa sasa hivi, hata watangazaji nao wanayasema. Hakuna Kiswahili neno hovyo. Kiswahili ni ovyo. Kuna kijana mmoja akasimama akasema Kiswahili hoye. Kiswahili ni oye, sio hoye. Kwa hiyo kuna vitu hivyo vingi ambavyo vinaleta matatizo sana katika tasnia hii ya habari, hasa kwa watangazaji wa siku hizi. Mimi nilipoanza kazi Radio Tanzania mwaka 80 hakukuwa na matatizo ya watangazaji kusema Kiswahili kibovu, Kiswahili kinachokera, Kiswahili kinacholeta ukakasi masikioni ukikisikiliza. Unasikiliza Kiswahili kizuri kabisa. Nadhani tatizo watangazaji wa siku hizi, sijui unapitaje, kwa sababu sisi wakati ule hupiti kuwa mtangazaji mpaka umechujwa kuifahamu lugha ambayo utakuja kuitangazia. Kuna tatizo hili kwamba ukiwa na sauti nzuri oye unaweza kuwa mtangazaji. Sivyo? Lazima uifahamu lugha ambayo unaitangazia. Kuna Kiswahili cha habarisha, tutakuhabarisha. Mimi nakipigia kelele sana. Tutakuletea habari. Hakuna Kiswahili kuhabarisha. Mtu akikupa nyama utasema kaninyamaisha? Nakuletea habari. Kuna vitu viwili vitatu nimeviandika hapa. Kuna neno linaibuka sana hivi sasa Dar es Salaam. Neno mtaa limeshabadilika, hasa kwa watangazaji wa radio, wanaita kitaa. Ina kera, inaudhi na linakuja juu sana. Nauliza watu wa Kiswahili wako wapi? Dr. Hans, mkiitisha makongamano mengine ya Kiswahili, tafadhalini sana mwalike vyombo vya habari, watangazaji. Wanahitaji msaada. Maana kusema wanakera hatuwasaidii. Wanahitaji msaada mkubwa sana. Kitu wanachokizungumza ni tabu, tabu kubwa sana. Kuna neno jingine tangia. Tangia juzi sijamuona. Hakuna neno tangia. Tangu juzi. Hii neno tangia linatokea wapi? Basi mimi huwapigia simu hapo hapo. Wengine nikawasikia, sasa unaongea na huyo Kifimbo Cheza huyo. Kifimbo Cheza zamani kulikuwa na gazeti moja linachora vikatuni. Alikuwa anakemea sana wanaovuruga Kiswahili, akiitwa Kifimbo Cheza. Basi wakaniita hivyo, silipendi hilo jina, lakini mimi najitahidi kuwasaidia. Inakuwa shida sana. Kwa kifupi, tuna shida hasa kwa redio za Dar es Salaam. Utangazaji wa Kiswahili ni mbovu, unaharibika na wanahitaji msaada mkubwa hawa vijana. Ukiacha wale wanaochanganya Kiswahili na Kiingereza, na mimi nauliza hii radio imesajiliwa kwa kutangaza Kiingereza Kiswahili, utasikia wanachanganya Kiingereza sana mpaka na Kiingereza chenyewe hawakijui, basi inakuwa ni shida juu ya shida. Juzi kulitokea tetemeko la ardhi, juzi kwa maana ya majuzi ya Kijomba kule Bukoba. Nasikia mtangazaji mmoja, ripota alikuwa mwandishi, tetemeko la ardhi. Kuna shida sasa, ukiacha ile ya tunaoitwa watu wa Tanzania kaka blaza ile, halo habari yako, lale lilolu. Kuna shida sasa nyingine ya H. Huku wapi? Hawasemi huku wapi. Hamjambo wanasema amjambo. Tuna shida kubwa ya Vijana wetu hawa wanaotangaza. Na kama nilivyosema Dr. Hans, mkiwa na makongamano haya ya Kiswahili, vyombo vya habari hasa magazeti na radio tuviangalie sana, tuwasaidie ili sisi tutakapoamua sasa tumekaa tunastaafu, tuburudike masikio yetu kwa kusikiliza radio na televisheni nzuri kabisa. Kiswahili kinakwenda vizuri kabisa, sio hiki cha sasa. Mpenzi mtazamaji, mpenzi wako, mimi sio mpenzi wako. Kuna radio na television zina vipindi vya Kiswahili. Wengine wana dakika 1, 2, lakini wanachofanya ni kutafuta maneno magumu ya Kiswahili. Wanamuita mtaalamu wa Kiswahili, anaelezea maana yake. Sidhani kwamba ni sahihi. Humfundishi mtu Kiswahili ambaye anapata shida ya kuzungumza lugha ya Kiswahili. Sidhani kama hiyo inasaidia. Kwa hiyo najaribu kuongea na rafiki zangu pale BAKITA, Baraza la Kiswahili. Naambia mnakubali vipi kwenda kusema vitu hivi ambavyo maneno yenyewe hata hayatumiki wala hutayatumia tena? Kwa nini mnakwenda kuyanyambua maneno ambayo baadaye hatuyatumii? Kuzungumza maneno magumu sio kujua lugha kabisa. Nimalizie na nini sasa? Mimi hupenda sana kusoma magari ya abiria haya. Sisi kwetu kule tunaita daladala, huku mnaita matatu, pikipiki hizi mnaita bodaboda pia. Bodaboda. Kuna maneno yanaandikwa nyuma kule. Hupenda mimi kuyachukua yale, halafu nataka kuyafanyia kipindi. Juzi nimekuta pikipiki moja imeandikwa, sijui kama mnakubaliana na hii, mke mmoja hudumaza akili. Sijui, nitatafuta wataalamu tuzungumze. Lakini wengine wanasema nzi angeacha mambo ya kipuuzi angemzidi nyuki kutengeneza asali. Asanteni sana.
Kazi yako bora sana, bora kama kazi ya Hassan mwana wa Ali. Unamjua yule kijana mtukutu yule, mtundu sana, yani mtu mwenye kutu. Mtukutu ni mtu mwenye tundu. Naam, Musa Hans, njoo baba.
Mwezi wa 8 nilikuwa Bukoba nikiwa nawatembelea wanafunzi wetu wanaofanya mazoezi kwa vitendo. Nikaenda redio ya Kasabante FM. Watangazaji wakasema tuna shida kubwa wenyewe, tuna shida kubwa ya Kiswahili. Kwa hiyo kama taasisi ya taaluma za Kiswahili mna kazi, mna dhima kubwa katika hili, kuandaa kozi mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kozi ziwe za muda mfupi na za muda mrefu, kozi za karibu na kozi za masafa. Na hilo tumelichukua kama ni changamoto, na kama taasisi, kwa niaba ya taasisi ya taaluma za Kiswahili, naomba niwahakikishie kwamba tutalifanyia kazi na tutawasaidia, tutakuwa pamoja na ndugu zetu watangazaji. Lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa na kuenea. Kwa hiyo naomba tu niwahakikishie watangazaji wale ambao wanahitaji kuelimika, wale ambao wanahitaji kuelimika, sio kila mmoja wataelimika.
Ndio kweli wenyewe.
Na niwaombe tuwatumie wazee wetu hawa ndugu zetu wakina Charles Hillary, tusiwaone tu hivi. Elimu sio lazima uingie darasani. Pale unapotaka kujifunza, jifunze kwa wakubwa zetu. Kwa hiyo zile changamoto tunazopewa naomba tuzifanyie kazi. Mimi ingawa ni mwalimu, ni mhadhiri, ni mkurugenzi mshiriki wa taasisi, lakini mara zote nakuwa karibu na wazee wetu, maprofesa hawa tunakaa nao, tunajifunza kutoka kwao. Huwezi kujua kila kitu. Huu ndio wakati wa kuelimika. Akina Profesa Said utapata wapi usipochota maarifa unapokuwa nao? Ukitaka kujifanya unajua kila kitu, hutajua hata kitu.
Andika hilo. Ukijidai unajua kila kitu, hutajua.
Nakumbuka mwalimu wangu aliwahi kuniambia, ajuae hajisifu, hata kama ni sharifu, ajulikana kwa harufu Yeye ni maarufu. Sasa kule kutokujisifu na kule kujulikana kwa harufu kuna wafanya walio chini wajifunze kutoka kwenu. Profesa, tunajifunza kutoka kwenu. Hamna sababu ya kujisifu, ila tu kazi zenu ni maarufu na twazijua kwa harufu. Mwalimu Wallah,
Naam.
wewe ni sharifu, ingawa naamini kujisifu. Kwa hiyo sisi kama vijana, mimi ni miongoni mwa vijana, naomba nikiri hilo, ni miongoni mwa vijana na hupenda sana kujifunza kutoka kwa watu wenye kujua bila kujali elimu yao. Napenda zaidi kujua maarifa yao. Siku moja niliingia kwenye mkutano wa Senate wa chuo. Sasa tunamtafuta hapa, anatakiwa huyu mkutano wa viongozi wa chuo, kwa hiyo anatakiwa viongozi, mkurugenzi yuko wapi? Nikamwambia niko hapa. Wewe. Sasa inakuwa yani aliona kwamba sasa huyu kijana itakuwa yani dhana iliyokuwepo ni kwamba ili uwe kiongozi sharti uwe na umri mkubwa. Kama mimi ni mdogo lakini hujifunza kwa wakubwa. Kwa hiyo nitoa wito kwa vijana wenzangu, kila mmoja anapotakiwa kujifunza ajifunze. Mwalimu wako usimbeze, hata kama ni mwalimu wa upili. Usingepata shahada. Nimefurahi sana Daktari Maitaria aliponitambulisha mwalimu wake. Anasema huyu ndiye aliyenifikisha hapa nilipofika, bila kujali udaktari wako. Kwa sababu udaktari huo hautaupata bila kwa wewe mwalimu wa upili, hata mwalimu wa shule za msingi. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana Mwalimu Wallah, nawapongeza sana washiriki wote. Nilimuuliza leo, hivi kongamano hili la WASTA linawashirikisha kina nani hasa? Akaniambia utawaona. Mwalimu, nimewaona. Na nitafikisha ujumbe Dar es Salaam. Kwa kweli sasa huko Nairobi hali ni shwari. Watu washazoea kusema hali sio shwari. Tukienda hivi lugha yetu adhimu ya Kiswahili itapiga hatua kubwa sana. Na sisi katika taasisi zetu, kwa niaba ya Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, na wahakikishieni nyote tutakuwa pamoja. Tutashirikiana nanyi katika kuelimishana na katika kuelimishwa. Kwa sababu sio wakati wote mnaelimisha, wakati mwingine wewe pia unaelimishwa. Sikuwa nikimfahamu Mufti Wallah hivi nilivyomfahamu kuanzia leo. Kwa hiyo naomba nikiri kwamba nimekufahamu zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nikikufahamu.
Una maana gani bwana? Siri yako.
Hiyo ni siri ya Ngoswe. Hili tukio la kuwakutanisha watu wa kada mbalimbali, wenye elimu mbalimbali, wenye uzoefu wa namna tofauti tofauti, waliotoka maeneo tofauti tofauti, sio tukio dogo, sio tukio la kubezwa, sio tukio la kuzungumzwa hivi hivi, ni tukio la kutolewa mfano. Ni wangapi waliojaliwa uwezo ambao hawakuweza kufanya hivi? Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili kwetu sisi hii ni hatua kubwa sana. Na katika nchi yetu ya Tanzania tumempata Mheshimiwa Rais ambaye sasa hivi ameamua kuenzi Kiswahili. Amekaa na viongozi marais wa Afrika Mashariki, ameongea kwa Kiswahili. Amekuja waziri mkuu wa India, ameongea kwa Kiswahili. Na amesema sasa nimeanza na nitaendelea. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili, walimu wa Kiswahili, na ninyi kama wapenzi wa Kiswahili, Mwalimu Wallah, twende pamoja. Na imani tukifanya hivi tutafika. Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka huu limeamua kutumia Kiswahili katika vikao vyake vyote, na kumbukumbu zote zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Hii ni hatua ambayo kwa kweli hatuwezi kuisahau na tutaendelea kuienzi. Asanteni sana.
Baada ya Daktari Musa Hans kutoa hotuba yake kwa ufasaha na mantiki, Daktari Mohamed Khatib Aliwahi kipaza sauti.
Mimi sisemi mengi kwa sababu sijaambiwa nizungumze chochote, lakini kwa ufupi ni mwalimu wa primary nilianza, nikaenda mwalimu wa sekondari, nikawa mwalimu wa taasisi ya Kiswahili za kigeni, nikawa mwalimu wa chuo cha ualimu, na hivi karibuni nasomesha kwa muda pale UDOM kwa kualikwa tu. Kwa hivyo kazi yangu ni mwalimu hasa niliyosomea. Siasa ni ajali tu, lakini kazi yangu nilosomea ni walimu, siasa ni ajali tu. Ni bahati mbaya nilikuwa na likizo ya miaka mingi sana toka mwaka 1978 nilipokuwa katibu mkuu wa vijana na mwito wa vijana Tanzania kwa miaka 10, nikaenda kwenye siasa kwa miaka 27. Sasa nimerejea nyumbani kwenye Kiswahili kupiga debe, kwa sababu pale ilikuwa likizo, sasa nimekuja kufanya kazi ya kuendeleza Kiswahili. Lakini hata hivyo nimekuwa sasa kama iko kwenye siasa imekuwa sasa. Kule kule kisema CCM oye, lakini hapa hamna CCM. Kwa hivyo nasema nimekuwa katika siasa toka mwaka 78 nilipokuwa mwenyekiti wa vijana Tanzania kwa miaka 5, halafu nikawa katibu mkuu wa vijana Tanzania kwa miaka 5 mingine, miaka 10. Mwaka 78 nikawa waziri katika serikali ya Tanzania. Nimefanya kazi katika wizara 4, nimekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, waziri wa habari, utamaduni na michezo, pia waziri wa habari na siasa, na ofisa makamu wa rais. Kwa hivyo nimekuwa katika siasa kwa miaka hiyo 27 kama hivi. Sasa hivi sipo katika siasa kwa maana sipo katika serikali, lakini nahudumia kwenye chama changu, Chama cha Mapinduzi, na mimi ni katibu wa organization wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sina sema kubwa sana kwa sababu sitapoa chochote. Na msingi ni kwamba mimi naamini sana kwamba Kiswahili kina mustakabali mzuri sana, kina future nzuri sana. Naamini hivyo. Na hakuna sasa hivi kukizuia Kiswahili, kinapiga hatua kubwa sana. Na wale ambao wameamua kuunga mkono ndio watakaofaidika. Wengine watajuta baadaye kwani ya kuunga mkono Kiswahili. Kwa hivyo ombi langu kwa ndugu zangu wa Kenya, hamjafanya makosa kuungana na jeshi hili la wapiganaji wa miguu wa Kiswahili, kwa sababu kina future nzuri, kina mustakabali mzuri. Tumeambiwa sasa hivi kwamba ndugu zetu wa Uganda, zetu wa Rwanda, wa Burundi, wa Sudan, wa Kongo, wote hawa wanaungana sisi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni soko kubwa sana, ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba msichoke. Na mimi siamini kwamba mtu ambaye anajitahidi kusema Kiswahili aikosea na mcheka. Hapana. Huyu anajitahidi, tumuunge mkono, tuunge mkono ili kila mmoja azungumze fasaha, kwa sababu ni lugha hii. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba nakuombeni ndugu zangu kwamba msichoke, tuungane mkono, na mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi katika shughuli hii ya kujenga nguvu kubwa sana ya wapiganaji wa miguu. Maana ndio wapiganaji wakubwa sana, si wa ndege, mwisho wa miguu wa Kiswahili, na naamini kwamba tutashinda sana. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana.
Sasa huyu bwana kwa kweli nashindwa. Mimi ni mtu ambaye kidogo nakuwa na jazba, na wakati mwingine Waswahili wana Waafrika wanajidai wanaume hawalii. Mimi kitu kikinigusa nalia, potelea mbali. Kama kuna mtu anaona mimi ni mwanamke, basi bora asinichukue nyumbani, kwa sababu atamkuta mwanaume. Mimi ni mwanaume kabisa bwana, sikosee mtu. Ila kulia kwa kweli, kama nina furaha sana au nikikupenda sana, ni rahisi kujua. Nakuwa na jaziba sana. Ndio maana nikamwona huyu bwana jana usiku tu ndio nakumbuka huyu ni wala yule wa Mbita, kwa sababu nishamsahau. Nimechukua wala wa pili ambaye ni huyu. Tunakutana naye tunapenda, yani nikampenda na akanipenda.
Lakini sikumbuki kwamba ndio yule Wallah wa zamani, kwa sababu zamani namuona Wallah alikuwa ni mkubwa kuliko mimi, mwembamba. Nilivyoona kofia nikakumbuka ni kweli. Aliniambia kijana yule wa yuko wapi? Hao walikuwa vijana wadogo sana. Yaani naomba mpige makofi. Ni zawadi tu, kwa sababu sina zawadi za kuwapa watu wa Mbita, watu wa Alliance. Sina zawadi ya kumpa mtu kama huyu, sina kabisa. Nimempenda sana. Jana naongea na huyu bwana. Huyu bwana naomba mpige makofi kabisa. Naomba tuniombe, ni zawadi. Nipeni hizo zawadi. Huyu bwana kanifanya nipende Kiswahili. Nilikuwa na Tanzania, najua tu wakati wote nakwenda kwetu huko Rwanda. Lakini huyu bwana kanifanya kwa njia ya kipekee kupenda Kiswahili. Kitu cha ajabu ni kwamba Rwanda asilimia labda 2-3 wanazungumza Kiswahili. Na hicho Kiswahili nikikizungumza hampati kitu. Kwa hivyo kuna kazi kubwa. Ila juzi Rwanda ilivyoungana na Kenya na Tanzania na Uganda kwenye East African Community, mimi nikasema hawa watu hawafiki popote. Hawafiki popote. Sasa utaingiaje, utakuwaje kwenye East African Community wakati wewe waziri mwenyewe hajui, na huyo speaker anamwambia kijana kwenye wale wa jamaa kutoka Tanzania, anamwambia shikamoo, mwingine anamwambia kijana, mtu mzee kama huyo anamwambia shikamoo. Kijana kakasirika. Bahati nzuri wa Tanzania wakikasirika huwa huoni moja kwa moja. Wakati mwingine unaweza ukakosea ukafikiri anacheka, kumbe hajafurahi. Kaambia nimekuwa mtu so popular, mtu maarufu kwa kuwa tu nimejitolea kuhamasisha watu wajifunze Kiswahili nchi nzima. Sasa hivi ukizungumza labda tu kama jamaa anavyosema, kisema Rais Kagame, huyo kila mtu anajua. Lakini kama unataka mtu mwingine ambaye anajulikana vizuri sana, basi ni Malonga tu, sio kujidai, nawaambia ni ukweli. Kisa na mkasa hamna. Ni kwamba tu mimi nilivyoanza kila Jumatatu, Jumatano, kila Ijumaa naingia kwenye TV na radio, tukasaini mkataba kwamba mimi nitakuwa nafundisha. Kazi nyingine zote nikaacha potelea mbali. Na nikawa na imani tu kwamba je, baba mbona katulea? Na alikuwa hana degree yoyote ile. Nikasema mimi nitaishi hivyo, na watu mpaka walikuwa wanaingia upelelezi. Hivi Malonga na amekwendaje Kenya? Mbona amekwenda Brazzaville? Mbona huyu mtu anavaa suti safi? Na maprofesa wengine hawavai suti kama kwake. Si mnaona inapendeza? Sio hizi za mitumba mitumba kirahisi rahisi. Cheki vizuri bana. Safi kabisa. Anasema huyu mtu mbona kidogo tu. Na kama alivyosema Biniwala, Kiingereza nakipata vizuri sana. Tena sana basi. Kiswahili kimekuja kwa sababu na juzi EALA hivyo amua kwamba sasa lugha rasmi ya East African Community itakuwa ni si Kiingereza tu, ni pamoja na Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili kilikuwa ni lingua franca. Sasa nyinyi jipigieni makofi kwa kweli. EALA wamefanya kazi nzuri sana. Watu wanajua Kiswahili ni lingua franca kwenye ile treaty ya East Africa, lakini sasa hivi ni lugha rasmi ya, kwa hivyo nina uhakika wote watawajibika.
Zamu ya mwandishi mkongwe Profesa Said Mohamed ikafika. Riwaya yake ya Utengano imewahi kutahiniwa katika mtihani wa kidato cha 4 hapa Kenya.
Hii sio mara ya kwanza, mara ya pili ni kuja katika kongamano la Wallah Bin Wallah pamoja na kile nini WASTA. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekitazama mara moja ambacho siwezi kukitoa katika dunia yangu na pia katika maisha yangu. Kitu chenyewe ni hichi. Ukisoma riwaya ya Kazilahabi na Gona, mwisho kuna kucheza dansi, kucheza ngoma, na kuna makundi makundi fulani ya kucheza ngoma.
Hasa baina ya wazungu na Waafrika. Walikuwa wanacheza mchezo wa aina fulani kama mashindano ya aina fulani. Walioanza ni wazungu, na walipoanza wazungu walicheza vizuri kwa kujipanga na kwa namna fulani, sio ovyo ovyo. Wamejipanga kwa mipigo, wamejipanga kwa kucheza, wamejipanga huku wanafurahi na kila kitu. Lakini ulipokuja Waafrika weusi, ilibidi wacheze kama wanavyocheza bila mpango wa kupangwa kitu chochote, hivi hivi tu pale, kila mmoja anacheza namna yake anavyocheza. Na kwa kweli hawakuwa na furaha, lakini waliona utamu katika ule nani ngoma zenyewe zilivyo pale, waliona utamu kupita bila kiasi. Lakini baada ya dakika mbili tu wale wazungu waliingia katika zile gharama za namna zile zile na huja, vitu vinavyokuja pale namna gani kwa utamu. Sasa mimi nafananiza na makongamano yako, haitaki mambo ya kuwekwa sijui kiweko nani sijui nani keynote spirit sijui tasi spirit sijui c note speech, unafahamu nani aseme hivi nani aje hivi, wakati shoti utazamwe na kadhalika na mambo kama hayo. Sisi hapa tunafanya kama vile sisi wenyewe tunavyotaka, kwa time, kwa wakati tunaweza kukitoa kipengele hiki tukakitoa kile chengine na kadhalika na kadhalika. Jambo hili limenipa furaha kabisa. Na mara hii ulipokuja nyumbani kwangu ukasema, e bwana, nakualika uje, mimi sikuweza kukuzuia kwa sababu siku hizi nakuwa na kazi nyingi, lakini nikasema hapana, mimi nitakuja, nataka nifurahi. Yaani ile kuja kule, kukukaa kule nyumbani nikaja hapa, nimefurahi sana. Hilo ni jambo moja kubwa sana lilokuwa hapo.
Daktari uko wapi? Ametoka.
Sasa tuje katika kitabu, na sitaki kutumia muda mrefu. Kitabu hiki kuna mambo mawili nataka kuyazungumza. Watu wengi wanafikiri kwamba fasihi ni uandishi wa sanaa ambao mwandishi huyu fulani anaoandika hajapata mtu mwingine kuandika wala kitu chochote, ni yeye yake tu yaliyoko pale. Lakini tunakosea sana, vijana hasa wanakosea. Hakuna mwandishi duniani ambaye hakukopa pahala. Hakuna pahala. Na mimi wakati wowote niko tayari kusimama na mtu tuje tufanye kongamano mimi na yeye, unafahamu, tukaelezana kwa namna fulani. Lakini kukopa sio maana kukopa kwa mtu mwingine. Kuna kukopa katika sisi tunavita kule Unguja vikopa, nani, tunakopa kitu ambacho kinaitwa arki. Arki kwa mfano, arki ya embe, arki ya limau, arki ya kitu chochote. Yani matone matatu mane yanatiwa ili lile limau liwe na ladha zaidi na kadhalika. Kwa hivyo ile inachukuliwa ile sehemu fulani kwa mwandishi yoyote, kwa mwandishi yoyote. Hili ni moja, mulifahamu, msidanganywe kabisa. Maana wakati mwingine tunatukanwa mara hiyo, oh, si kazi yake, kazi ya nani, Mohamed Selemani, sijui nani, sijui. Ukitizama kwa wenzetu wengine wanaoandika hivyo, tunaweza tukatoa makosa zaidi ya 20 kuliko wao. Hilo moja nataka mulitazame. La pili, kwamba jamani, fasihi ni kama binadamu. Kwa namna gani? Kwa sababu fasihi inatiwa mimba, inazaliwa, inakuwa kama watoto wanakwenda juu, inazeeka na hatimaye inakufa. Sasa tukikaa pahala pamoja tukasema tunatazama mtindo mmoja maisha kwa miaka 100 Au miaka 3, mtindo ni huo huo moja. Hii si fasihi, ni ujinga. Kwa hivyo kiasi ya miaka 6, 7, 8 nyuma, mimi nimeanza kuingia katika namna fulani ya kufanya majaribio ili tusiwe na uhalisia tu kila siku, uhalisia tu kila siku. Kwanza fasihi kuna kitu kinachoitwa sanaa ndani yake, na sanaa ndani yake inataka iwe sanaa sio ya kila siku. Nani hii tunaiona hapa meza. Meza hii sio meza nyingine, na nyingine si meza nyingine, na nyingine si meza nyingine. Kuna sanaa za aina chungu zima katika hii na kadhalika. Kwa hivyo tusikae pahala pamoja. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu nyinyi vijana ndio mtoto tufuata sisi, tunaelekea kaburini hivi. Nyinyi ndio mtakuwa mtakoandika baadaye, sio sisi. Na kuandika tusikubali vijana, nakwambieni, kwa tuwe kila wakati uhalisia, uhalisia, uhalisia. Wataalamu huko kwenye vyuo vikuu unakwambia, lakini bwana huyu hamna uhalisia. Uhalisia vipi? Kila siku uhalisia. Wenzetu wanaandika wanavyotaka wenyewe, sisi tusiandike tunavyotaka wenyewe. Haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hivyo katika kazi hii, katika kazi hizi na sio hizi, Babu alipofufuka dunia yao mbali mbali, kamwe si mbali tena, na vingi vya kadhalika. Nimetia majaribio katika kazi kama hii. Je, katika kutia makaribio, je, wamevuta wapi? Na alhamdulillah, nashukuru wasomaji wetu hapa wa Kenya na siwajui, lakini wanafunzi na wengine napata alhamdulillah, pesa zangu si kubwa sana, lakini zinafurahisha kwa namna fulani. Kwa hivyo napata moyo wa kukubali kwamba hichi kitu kinachofanywa, kumbe ninachokifanya mimi kimekubalika na watu katika hapa Kenya. Sitaki kuzungumza kwetu Tanzania kwa sababu tuwenzetu Tanzania nikizungumza itabidi mpaka saa 10 za usiku labda, namna yake matatizo yaliyopo. Lakini hilo nalijua hapa kwa sababu mimi ndo ninapewa zile pesa na kiasi gani zimekuwa hapo na kadhalika. Lakini si suala la pesa tu. Mimi naandika kwa ajili ya kufurahi tu, na bila ya kuwa ikiwa mimi naendelea katika maisha yangu, unafahamu, ikiwa iko siku moja tu nitakaa nitasema basi tena, nafikiri nitaanguka nife. Kwa sababu kuandika kwangu mimi ni kitu cha furaha kabisa, na nitataka kuandika mpaka siku ambayo siwezi tena kuona, akili zimetoka na kadhalika, lakini nitaendelea mbele. Ni hilo tu, nimekwisha. Asante.
We
Profesa Mohamed na Daktari Khatib walizindua vitabu vyao katika sherehe hii. Cha Profesa Said ni Mashetani Wamerudi na cha Daktari Khatib ni Vifaru Weusi.
kitabu cha Ibrahim Hussein unapodhania walienda wamerudi, lakini kusema kweli ukisoma kile kitabu kwa makini hawakuenda sana. Wangalienda, binadamu alipojaribu kurukia mti asingekuwa akianguka. Na alisema, mimi sidhani kwamba nimekufa, sidhani kama nimekuua, umenidanganya, mbona ninaanguka? Alafu shetani anamwambia, uliona wapi na ulisikia wapi mtu akajiua mwenyewe? Ndipo shetani binadamu akakumbuka, na kweli kisu nilichotumia kumuua kilitoka wapi? Alinipa kisu yeye mwenyewe. Kwa hivyo shetani wamerudi kikamilifu na hawakuenda kikamilifu. Shetani amerudi, mashetani wamerudi. Profesa nilipokuwa naye nyumbani kwake Pemba majuma kama matatu tu yaliyopita, majuma karibu mawili, nyumbani kwake Pemba.
Mawili labda.
Kwenda Pemba ni masafa, ni sawa na kwenda nchi nyingine kabisa. Ndipo nilipomjua kwa mapana na marefu, ni zaidi ya unavyomwona.
Kwa nafasi ambayo sikuitarajia ya kwa mimi ndio nifanyeje vile nizindue kitabu hichi kwa kusoma. Kwa hivyo nachagua shairi moja ambalo labda litaleta hamasa kubwa kwa nyinyi kuweza kununua hivi vitabu. Naanza. Vifaru vyeusi.
Vifaru vyeusi wanaranda na kutamba, wanatumia mabavu kwa mabavu na pia maguvu, na kugofisha na kugofisha ili kudhoofisha. Ndani ya nyika kwenda Afrika hakukaliki, ni mateso. Vinyama vidogo, viswala na digidigi, si ngiri wala sifisi, hawana nafasi, wote wanateswa na wanyama na wananyanyaswa na kudhalilishwa ndani ya nyika katika Afrika hakuishiki na adhabu. Silaha ni pembe, zinakata kama panga, za choma kama mkuki na hazikwepeki, zitakuandama na kukusakama, kutoa ngama ndani ya nyika. Kwetu Afrika husalimiki, ni shakawa. Nafikiri inaonesha wazi wazi kile ambacho kinachooneshwa. Niendelee au sijui nikate tu hapa sasa hivi kwa muda.
Usimalize uhondo, watasoma wenyewe.
Kwa hivyo nafikiri fikra kubwa ya hapa ni kwamba kuna vifaru vyeusi vya aina ambavyo vinakandamiza watu au tuseme si watu, lakini ni wanyama ambao wanakandamiza na kuwaua wanyama na kadhalika. Lakini tu sio tu vifaru vyeusi kwa ajili ya wanyama, hawa vifaru vyeusi vinakandamiza hata sisi Waswahili ambao huyu bwana katika kitabu chake wanasema nini? Wasakatonge. Pia ndio hawa hawa ambao wanakandamizwa. Mimi nimekwisha. Naam. Naam.
Naam, kwa jinsi hiyo tupige makofi kwamba kitabu kimezinduliwa. Asante sana Profesa.
Baada ya uzinduzi huo, tuzo za WASTA zenyewe zikang'oa nanga.
Hayuko. Profesa Habwe.
Anaanza na wewe mwanzo.
Alafu mpe sasa. Yake.
Hongera baba. Kazi nzuri eh.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Hassan Mwana Ali. Hassan. Abu Salwa. Abu Kaka Jos. Walter Pundo. Victor Wetende. Ah, ulisema nani? Hayuko Steve. Steve huyu hapo.
Baba Nora.
Nashukuru sana sana sana. Victor Estrada. Silas. Estrada. To mshindi hayuko.
Swila, Swila, Geoffrey Mung'ou, Danorwa, Salum Cheka, Zuli. Sasa kiaona. Yaona nimekupa. Mzalendo Tomkin.
Shughuli ya kutuza na kutuzwa ilipokamilika, Guru alielezea kuridhika kwake.
Tumepata watu wengi sana kutoka mashinani ambao si walimu, si wanafunzi, ni wafanyakazi katika mashirika ya kujitegemea tu. Mpaka wanaofanya kazi katika mashirika ya reli, wanafanya kazi katika mashirika ya benki. Tumewapata hadi wachungaji wa vijijini, kwa maana ya kwamba wamechukulia kwamba WASTA ndicho kituo cha kuhamasisha Kiswahili, mahali ambapo ukitaka kujua kwamba kweli Kiswahili ni lugha ya taifa, nenda WASTA. Ukitaka kujua kwamba Kiswahili huunganisha watu, nenda WASTA. Na ukitaka kujua kwamba Kiswahili kinathaminiwa katika nchi hii, nenda WASTA. Hapo ndipo mahali ambapo utaona kwamba kuna moyo na kuna nia ya kumsaidia kila mwananchi na kila mzalendo kupenda Kiswahili.
Aliongezea kuwa iwapo kuna Mkenya yeyote ambaye hajatathmini na kuthamini umuhimu wa Kiswahili, ajilaumu mwenyewe.
Hali ambapo tumefika katika makuzi ya Kiswahili, asiyejua Kiswahili ajilaumu mwenyewe, ni uzembe wake na ni upuzi wake mwenyewe, kwa sababu Kiswahili kipo kwa ajili ya sisi, vitabu vipo kwa ajili ya kusomwa, wasemaji wa Kiswahili wapo kwa ajili ya kutumia Kiswahili. Sasa anaijiacha nyuma kwamba mimi sijui Kiswahili, mimi Kiswahili si lugha yangu, ni kwa sababu hapendi wananchi wengine na hapendi nchi yake. Na asiyependa lugha hapendi kushikamana na kushirikiana na watu wengine. Tukitaka umoja wa kweli katika nchi ya Kenya, lazima tuwe na lugha moja.
Kabla ya kuondoka, waliohudhuria walikuwa na fursa ya kununua vitabu vilivyokuwa vikiuzwa kwenye kituo hicho. Vililetwa na mashirika mbalimbali ya uchapishaji. Tunapokunja jamvi la tuzo za WASTA za 2016, kila mwaka tuzo hizi hufanyika, watu huhudhuria na kutuzwa. Swali ambalo huenda likaulizwa mara nyingi na wengi ni, zina matokeo yoyote ya kupendeza? Tuliwatafuta baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakihudhuria tuzo hizi ili kubaini iwapo zimewafaa kwa namna moja au nyingine.
Eh.
Karibu. Uliniambia uitwa nani?
Ah, anajulikana kama Swale Abdul Muhammad.
Oh.
Katika ukumbi wa uigizaji wa Phoenix tunapatana na mwigizaji Fabian Muthama wa kundi la burudani la Quite Big. Amekuwa akihudhuria tuzo hizi.
Kongamano la WASTA ni kongamano la Waswahili wote, halibagui. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu, wewe ni mpenzi wa Kiswahili, wewe ni profesa, iwe nani, bora wewe ni mpenzi wa Kiswahili. Hata wale si wapenzi wa Kiswahili pale wanaalikwa waweze kukitambua Kiswahili, kukijua, kuelimika, kuburudika na kutangamana na Waswahili.
Anasema kuwa tuzo hizi zimefanya ameimarika katika lugha ya Kiswahili.
Hizi tuzo mimi kwangu naona fahari sana. Nikiangalia kila wakati, nikiangalia zile medali, hii ni ya mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu na sasa hivi mali nimefikia, na nikiangalia tangu nilipoanza kwenda WASTA mpaka sasa nimeimarika.
Mwanangu basirika kitako ni kwambe kwende haya nijiri nitangulize maambe leka kutoe usi.
Muthama ambaye pia ni mshairi kwa lakabu ya Malenga Mlezi anaonea fahari tuzo aliyopata mwaka huu.
Hii zawadi ilikuwa ni ya kikombe cha chai. Alafu ukiangalia pale chini imeandikwa 10 10 kwa ufasaha na mantiki. Chochote utakachotia kwenye kile kikombe kwa ufasaha na mantiki.
Kando naye, walimu na wanafunzi huhudhuria tuzo hizi.
Mwalimu Eric Muteti wa shule ya msingi ya Kikristo ya Nairobi ni mmoja wao.
Mwanzo ni ule kuingiliana na wale magwiji wa Kiswahili. Unajua si ni jambo, unajua ni bahati na mtu kama Said Ahmed Mohamed kutoka Zanzibar, mtu kama Hillary mtangazaji wa mpira, na pia ule ushirikiano wa watu, mafunzo na pia burudani. Unajua WASTA burudani ni nyingi bwana.
Kipi kilimfurahisha katika tuzo za mwaka huu?
Mwaka huu Mzee Nguru Wallah Bin Wallah alituza kila mmoja ambaye alihudhuria, kila mmoja alituzwa. Naam, hiyo jambo labda nilifurahia zaidi.
Anamwonea fahari Mwalimu Wallah.
Huyu mzee amekipigania Kiswahili, na kama si Wallah, mtu kama Mtete angeonekana. Nakumbuka mara ya kwanza aliponituza akiwa katika kipindi cha ukarabati wa lugha. Kutoka hiyo siku shilingi 2000 alizonipa kutoka huo wakati ndio zimenitia moyo na hari ya kupenda Kiswahili.
Wanafunzi wake pia hawakukosa la kusema kuhusu ziara yao ya WASTA.
Wallah Bin Wallah alikuja akaingia ndani ya roho na moyo yote yangu ya kuniambia kwamba Kiswahili si mbaya, na hata mwalimu akifunza usipende sura, penda somo.
Kwenda WASTA, nilikuwa nafikiria Kiswahili ni kigumu. Wallah Bin Wallah akasema a, hakuna kufikiria Kiswahili ni kigumu, sema tu Kiswahili ni kirahisi. Tangu hapo napita Kiswahili siku hizi.
Haya basi, ni wazi bila wasiwasi kuwa nje na ndani ya kituo cha WASTA, wapenzi wa lugha ya Kiswahili wanapongeza tuzo za WASTA. Hii ni kutokana na namna zimewatia shime kushughulikia Kiswahili. Kila wanaohudhuria husema kuwa na nukuu, za mwaka jana zilikuwa nzuri, lakini za mwaka huu zimekuwa bora, mwisho wa nukuu. Yaani kila mwaka hafla ya tuzo za WASTA hunoga ukomo wa kunoga.
Hudson Mose.
Kulingana na Wallah, maandalizi ya sherehe inayofuata ya tuzo za WASTA huanza siku inayofuata baada ya tuzo za mwaka huo kukamilika. Sasa kila aliyehudhuria sherehe ya mwaka huu yuko makini na kalenda yake asije akapitwa na kumikumi ya mwaka ujao. Inshallah.